What's up, beautiful people, and thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Leo tuko maeneo yanasema hapa hivi na niko hapa with the favorite comedians from Busia. Kuna mwingine ambaye amechipuka juzi by the name, acha mwenyewe ajitambulishe. First of all, tuambie unaitwa nani?
Kwa majina ni Clement Okello Mang'eni, nikijulikana kwa TikTok kama Okello Solo.
Na Starehe Funny Boy nani kwako?
Starehe Funny Boy ndio manager na ni rafiki mkubwa. Yeah.
Okay, so labda Starehe, first of all unaweza tuambia wewe na Okello mmeanza kufanya kazi lini?
Mi na Okello I think miezi 2 imeisha. Miezi 2 kama tangu tuanze kufanya kazi ni miezi 2.
Do you think kwamba wewe kufanya kazi na Okello imeleta some growth into your content creation?
Tangu nianze kufanya na Okello, akaunti yangu haitembei vibaya, inatembea vizuri na vitu yenye tunafanya pia watu wanakubali.
Mbona Okello?
Mimi niliamua kufanya na Okello kwa sababu mimi niliona ya kwamba nishike mtu mwenye ako chini kuliko mwenye ako juu, kwa sababu Okello hakuwa ajui hata vitu ya TikTok, ajui kitu yote, kama kuna vitu ya kama content mtu anaweza mchukua akafanya. Juu first time mimi kuja kuambia Okello tuanze kuact, alisema anataka kumuingiza Illuminati. Watu wakamkataza. So nikamwambia enda ufikirie. Baada ya muda kidogo tena nikakuja, sikuchoka kurudi, nikamwambia bwana Okello nataka kuweka kwa hii vitu, tuingie hapa mahali. Okello akasema bwana, hiyo vitu mtu akiingia huwa anakufa. Nikamwambia bwana, acha tujaribu tuone kama utakufa. So vile tulianza kufanya na yeye mara mbili, tatu, nne, tano, tukaanza kuitwa itwako kidogo kibarua. Okello akasema kumbe hii vitu iko serious. Ndio sasa akakubaliana tunafanya na yeye kazi.
Okay, so maybe so far do you think kwamba content inalipa?
Content nayo inalipa, content inalipa. Inalipa kulingana na vile watu wanakufuatilia online.
So do you think kwamba Busia comedy inafanya vizuri ama music?
Music haifanyi vizuri Busia juu kwa sababu kuna wale watu wenye waliingia kwa industry ya kuimba mpaka saa hii mimi nimeanza comedy sijaona ikiwalipa. So mimi nimeanza comedy tu juzi juzi hapa, lakini nikipiga hesabu pesa yenye napata magifters nini, I think inashinda mtu wa kuimba.
Okay. Sasa Okello, maybe before ulikuwa unafanya nini before uanze kufanya content?
Mimi before nilikuwa nimekaa tu kwa sababu hakuna kazi yenye nafanyanga.
So ulijuaje unaweza fanya comedy?
Sasa vile Starehe amekuja na kunielezea, nikaona mambo yenye anasema mimi naweza kufanya. Ndio sasa nikaanzia hapo kujitrain kidogo kidogo, nikaona naenda, yeye anakubali hiyo ni mzuri nini hivyo hivyo mpaka wakati wa leo.
So far do you think kwamba content creation imekusaidia?
Inanisaidia sana. Naona inanisaidia hata nikienda, kwa sababu nimeshapata marafiki. Wakati mwingine nikitoka hapa nikienda kama town mahali penye Starehe yako, sitakuja bila, nitakujako na kitu ya watoto kukula. Yeah.
So maybe unajua leo tumekuwa hapa hivi kwa niaba ya Honorable Frederick Munuku. Unaweza mwambia nini?
Langu kwa Frederick Munuku ambaye anajulikana kama Kuduoli, amenifanyia vizuri kuja kutuma wageni kwangu. Nimefurahia wageni kufika kwangu kutumwa na mkubwa Frederick. Na lenye naweza sema na asante sana kwa shughuli ambayo amefanya upande, amesema anataka kunipelekea watoto wangu shule ili anisomeshe. Hiyo ni mambo ya muhimu sana kwangu, kwa sababu ni mambo ambayo nimeshaangalia kwa hii dunia tangu nipate bibi na watoto. Sijawahi kuona mtu akikuja akisema anataka kunisaidia upande wa watoto. Sasa nimeona ni jambo mzuri sana na tena nasema aendelee hivyo, hata asaidie wengine, watamshukuria sana. Na unajua mlemavu akishukuru kitu, jua ni Mungu anafanya mambo ya. Asante sana Frederick Munuku.
Okay, so maybe manager, tukimalizia mwisho kabisa, labda unaweza kuwa na nini cha kusema mwisho?
Mi kitu yenye mi naweza sema, asanteni sana kwa kukuja kwenu kwa Okello, na support yenyu ndio itafanya Okello ajue ya kwamba nilimuingiza mahali penye anaweza fanya nini, anaweza saidika. So sasa nawashukuru sana, nashukuru Fred kwa kusaidia Okello, nimewashukuru sana. Hiyo tu ndio jambo langu la mwisho.
Lastly,
Langu nasema asanti kwa nyinyi wote ambao umeona mpaka mfika hapa vile umetumwa, na mwambie mkubwa, mimi bado nitamshukuru na afanye vile kweli amemwelekeza mfika hapa vile mliniambia mfanye vile alimwelekeza. Na asante sana na asante kuu kwa Frederick ajulikanaye kama Kuduoli. Asante sana kwa Kuduoli. Mkienda mwambie Okello Solo amekubali maombi yako na amesema asante. Mungu ambariki.
Asante. This Masiga TV. Till next time, peace out.